بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwatal iman. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Darsa yetu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia ibada muhimu, ibada ambayo kwamba watu wengi hawaifahamu, na kama wanaifahamu basi hawaifahamu na kuijua jinsi inavyotakiwa waifahamu. Na ibada yenyewe alkhawfu min Allahi, ni hofu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake kumuogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa anwa'uhu fil islami, na kwamba tutaangalia aina za hofu au sampuli za hofu ndani ya Uislamu. Alkhawfu ambayo ni ibada ambayo ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile ina sampuli zake ama aina zake za hofu. Alkhawfu min Allahi, hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hiya manzilatun min manazili liman, ni sehemu miongoni mwa sehemu za imani. Unapomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ujue ya kwamba umechukua sehemu mojawapo miongoni mwa sehemu za imani. Wa ashadduha nafa'an liqalbi al-abdi, na inakuwa na manufaa zaidi na faida zaidi katika huu moyo wa mwanadamu. Wa hiya ibadatun qalbiyatun mafruḍatun, nayo ni ibada ambayo ina mafungamano ama ina uhusiano na moyo, na ni ibada ambayo ya lazima. Kule kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ya lazima, si ibada ya khiari ya kwamba ukaona nikiwa nayo ni sawa, nisipokuwa nayo pia ni sawa. Hapana, alkhawfu ni ibada yenye mafungamano na moyo wa mwanadamu, tena ambayo ni lazima. Walkhawfu min Allahi wajibun ala kulli ahad, na hii hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima juu ya kila mmoja. Wala yablughu ahadun ma'manahu, na hakuna hata mmoja ambaye atafikia sehemu ya kiwango cha kuipata amani, kiwango cha kupata utulivu minallahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa bilkhawfi, isipokuwa lazima awe na ibada ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yule ambaye anahitaji kuipata amani, yule ambaye anahitaji kuupata utulivu, bimaana katika hii dunia pamoja na siku hiyo ya mwisho ya hisab, basi ni lazima awe na ibada ambayo ni ya hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabih, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, musiwaogope watu hao, niogopeni mimi ikiwa nyinyi kweli ni waumini. Aya hii ukiangalia mwanzo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama dhalikum shaitan yukhawifu awliyaa, hakika si vinginevyo huyo ni sheitan ambaye anawatia hofu na uoga wafuasi wake. Sasa Allah anatuonya sisi Waislamu akituambia musiwaogope watu hao, niogopeni mimi Mola wenu ikiwa nyinyi mtakuwa ni waumini. Ukiangalia hii aya ina faida kama mbili. Faida ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya kwamba tusiwe Waislamu tunawaogopa wale wafuasi wa sheitani. Na wafuasi wa sheitani wanakuwa ni miongoni mwa wanadamu na wanakuwa ni miongoni mwa majini. Kwa hiyo kwanza, usiwe na hofu yoyote ya kumuogopa huyo sheitani pamoja na wafuasi wake. Lakini pili, utakapokuwa na sifa ya kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ni uthibitisho ya kwamba kuna imani katika moyo wako. Kwa sababu gani? Allah anasema in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi mtakuwa ni waumini. Kwa hiyo yule mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ajue ana sifa ya imani katika moyo wake. Hiyo ni Suratu Ala Imran aya 175. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, fala takhshau nnasa wakhshawni, musiwaogope watu, niogopeni mimi. Tuelewane Kiswahili kidogo hapa eh? Sisi ndio watu na sisi ndio wanadamu ambao ni walengwa na ndio tunaokusudiwa ndani ya aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema musiwaogope watu, niogopeni mimi. Ndugu zangu katika imani, sisi wanadamu hatutakiwi kuogopana, bali tunatakiwa tuheshimiane. Lakini leo imetafsiriwa kinyume. Pindi unapojenga heshima kwa mwanadamu mwenzako, basi huwa kinyume chake watu wanachukua ya kwamba unamuogopa, ambapo Allah ametukataza usimuogope mwanadamu mwenzako. Lengo lake ni umuheshimu yule mwanadamu mwenzako, kwa sababu utakapomuogopa mwanadamu mwenzako ana uwezo wa kukutisha na kukuamrisha ukafanya jambo ambalo la kumuudhi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo haya tumeyashuhudia kwa baadhi ya watu. Usipokuwa na mimi nitakufanya kitu kibaya. Hatimaye kinachotokea, mtu anajenga hofu, anajenga uoga, anakwenda kulifanya jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analichukia. Kwa hiyo hayo ndiyo madhara ya kumuogopa mtu. Mtu muheshimu wala usimuogope. Hiyo ni Suratul Maida aya nambari 44. Waqala Ibn al-Qayyim rahimahullahu jalla wa ala. Ibn al-Qayyim anasema Mwenyezi Mungu amrahamu, kullama kana al-abdu billahi a'lama, kila anapokuwa yule mwanadamu au yule kiumbe kwa Mwenyezi Mungu ana ujuzi zaidi wa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ana ujuzi wa elimu ya kisheria hii ya dini ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kana lahu akhawafa, Anakuwa kwa ajili ya Allah ni mwenye hofu zaidi na mwenye uoga zaidi. Tuelewana Kiswahili eh? Mtu anapoisoma hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaifahamu elimu ya kisheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa ana hofu zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Ibn Mas'ud anasema radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, kafa bi khashyati llahi ilma, imetosha kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu ni ilmu na ni ujuzi. Pale unapokuwa una sifa ya kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe una elimu, kwa sababu huwezi kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama huna elimu ya dini. Tuelewana juu ya hilo? Ina maana ya kwamba kama huna elimu ya dini, kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni muhali. Maana yake hilo jambo huwa haliwezekani. Hayo ni maneno ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Nenda kwenye kitabu Tariqul Hijratain ukurasa 283, hayo maneno utayapata. Wa misdaqu dhalika qaulu Allahi jalla wa ala fi kitabi, kuyasadikisha maneno ya Abdullah ibn Mas'ud ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi aliposema kwenye kitabu chake, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakika si vinginevyo wanaomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na viumbe vyake ni watu gani? Ni wale wenye elimu ya dini ya kisheria. Sijui kama tuelewana vizuri hapa, naomba nifafanue kidogo, kwa sababu mbona kuna maustadhi wengi na maustadha wengi wameisoma hii dini lakini hawamuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mashekhe wangapi wazinifu leo? Ni mashekhe wangapi wanaokula riba leo? Ni mashekhe wangapi wasengenyaji leo? Si ni wengi? Ni kwa nini hawa hawaingii ndani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya ambayo kwamba aliyoitaja, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama? Ibn Taymiyyah rahimahullah, kuna maneno anasema ya kwamba wa hadha yadullu ala anna kulla man khashiya Allaha fahuwa alimun wa huwa haq. Aya hii tukiiangalia inatufahamisha ya kwamba kila ambaye ana sifa ya kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndiye mjuzi, na hiyo ndiyo sahihi na ndiyo haki. Walaisa kullu alimin yakhshahu, lakini sio kila mwenye elimu ya kisheria huwa ana sifa ya kumwogopa Allah. Sasa ndio maana utakuta kuna mashehe, utakuta kuna maustadha hawamuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kisa maarufu ambacho napenda kukitoa sana. Wakati nilipokuwa mwanafunzi nikiwa nasoma, tukiwa katika somo la tafsiri, mwalimu wetu Allahu yarhamuhu, wakati anafundisha somo la tafsiri Suratu Nisa in lam akhta, ikawa tumefika kwenye aya fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, oweni kutokamana na wanawake wale waliowapendezea nyinyi wanaume, kuanzia wanawake wangapi? Wawili, watatu na wanne. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwisho kule akasema, na ikiwa mtakuwa hamuwezi kufanya uadilifu, basi mwanamke huyu mmoja. Kwa maana hiyo sisi ambao tuna mke mmoja mmoja hatuwezi uadilifu kwa wake wawili na kuendelea, si ndio maana yake hiyo? Hayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakati shekhe anaitafsiri hii aya, kuna binti aliamua kuinua mkono wake, maana alikuwa tunasoma Wanaume na wanawake, lakini ilikuwa kuna sitra, yani kuna kizuizi. Sasa binti mmoja akainua mkono, shekhe akajua naam, huenda ikawa kuna swali binti anataka kuuliza lenye faida. Binti yule alipoinua akaruhusiwa, akatoa maneno mazito sana, akasema: ya sheikhana, ewe shekhe wetu, lau kunna nastati'u an nahdhifa hadhihi alaya, lau kama tungekuwa sisi wanawake tuna uwezo wa kuifuta hii aya, la hadhafnaha, tungeifuta. Subhanallah. Kuna kitu nataka niwaonyeshe hapa. Huyu binti alima, ni msomi, alaisa kadhalik, ni msomi, lakini nakuonyesha ya kwamba sio kila aliyeisoma dini anayafanyia kazi aloyasoma, kwa sababu lau kama anayafanyia kazi aloyasoma asingesema maneno haya kuhusiana na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana nasema mimi nipo pamoja na Ibn Taymiyyah rahimahullah ya kwamba kila anayemuogopa Mwenyezi Mungu huyo ndiye mjuzi, na hiyo ndiyo sahihi, na sio kila mjuzi ana sifa ya kumuogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Aya niliyoisoma awali hiyo ni Suratu Fatir, utaipata aya hiyo kwa nambari 28. Waqala jalla wa ala fil hadithi alqudusi, Mwenyezi Mungu amesema kwenye hadithi alqudusi, wa izzati, na apa na nguvu zangu, na apa na utukufu wangu, la ajma'u ala abdi, sitokusanya, sitojumuisha, sitokutanisha juu ya mja wangu khaufaini, hofu hizi mbili, wala ajma'u lahu amnaini, lakini pia sitokutanisha na kukusanya kwa mja wangu huyo mmoja amani hizi mbili. Msikilizeni Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Allah anasema idha aminani fi dunya, pindi mja wangu na kiumbe changu kitakapofanya kibri na jeuri na kuaminisha na kuwa tayari na kuadhibiwa na Allah katika ulimwengu huu, akhaftuhu yauma alqiyama, akhaftuhu yauma alqiyamati, nitakwenda kumtia hofu na uoga siku hiyo ya Kiyama. Mwanielewa Kiswahili wapenzi katika imani? Huyu ni Allah anasema kwenye hadithi al-Qudusi ya kwamba mja wangu atakapoamua kuwa na kibri na jeuri katika huu ulimwengu, na mimi nitakwenda kumtia hofu na uoga siku hiyo ya Kiyama. Na kweli siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumzia ndani ya Qur'ani, inafanya nini? Inatisha. Yauma yafirru almar'u min akhihi, ni siku ambayo mwanadamu atakwenda kumkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na atakwenda kumkimbia baba yake pamoja na nani? Na mama yake, wa sahibatihi wa banihi, na atamkimbia mke wake yule anayempenda pamoja na watoto wake. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni, kwamba kila mmoja, kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo la kumshughulisha, hana time na mwenzake bwana. Ndio maana wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea habari za Kiyama kwamba watu watafufuliwa wakiwa uchi. Mama Aisha radhiallahu anha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hata sisi pia tutakuwa uchi siku hiyo? Anasema naam. Siku hiyo hakuna mtu ambaye atakuwa na time ya kumwangalia mwenzake kabeba mzigo gani, sio? Sio kama tuelewana Kiswahili hapo. Maana ndio maana ya hilo swali, ya Rasulullah, hata sisi ina maana tutakuwa uchi siku hiyo? Mtume anamwambia naam, lakini hakuna mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kumwangalia mwenzake. Kwa sababu gani?
Likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'nu yughni. Kwa hiyo Allah anasema yule ambaye atakuwa na kibri na jeuri na kuaminisha kuwa tayari na kuadhibiwa na Allah katika ulimwengu, nitakwenda kumpa hofu siku hiyo ya Kiyama. Wa idha khafani fi dunya, na pindi atakaponiogopa mimi katika dunia, huyo kiumbe changu, amantuhu yauma alqiyama, nitakwenda kumpa amani na utulivu siku hiyo ya Kiyama. Angalia faida ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na hofu ya kumwogopa Allah hapa duniani, siku ya Kiyama Allah atakwenda kupa amani, hautokuwa na hofu yoyote na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akhrajahu al-Bazzar, hadithi hii ameipokea al-Bazzar kwa nambari 829, Ibn Hibban kaipokea kwa nambari 640. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 2666. Wakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, qala, amesema la yaliju nara, hatoingia motoni nani? Rajulun, mtu, baka min khashyati llah, amelia kwa sababu ya hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi kuingia motoni yule ambaye alikaa akatenga muda wake na wakati wake akawa analia kwa hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata yauda labanu fi dhar'i, hatoweza kuingia kwenye huo moto labda maziwa yarudi kwenye kiwele cha mnyama. Sasa twendeni taratibu hapa eh? Kweli maziwa yanaweza kurudi katika kiwele cha mnyama? Tunajua kiwele. Kiwele ni yale maziwa, ile nyama ambayo iliyobeba yale maziwa kwa ngamia, ng'ombe, mbuzi na kadhalika. Sasa mtu anaelia kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hawezi kumuingiza ndani ya moto, labda maziwa yarudi kwenye kiwele chake, ndio huyo mtu ataingia motoni. Na hilo jambo kwamba haliwezekani, maana wewe ikiwa unalia kwa ajili ya Allah, wewe ni guarantee, gate pass ya pepo uko nayo. Lakini leo mara nyingi tunalia kwa sababu ya mapenzi. Alaisa kadhalik? Mpenzi kakuacha, basi watu wanalia kwa sababu ya kuachwa. Nisamehe mke wangu, sitorudia tena. Eh? Shekhe, mapenzi yana raha yake na yana karaha yake, siingii sana. Hadithi niliyoisoma rawahu an-Nasai, kaipokea an-Nasai kwa nambari 3108. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7778. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Itabidi tumalize muda si mrefu, kwa sababu huwa anachukua nusu saa tu peke yake, 2:30 mpaka saa ngapi? Saa 3. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Abdullah bin Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, innal mu'mina, hakika ya mu'min, hakika ya mu'min, yule ambaye ni mcha Mungu yule, yara dhunubahu, anayaona yale madhambi yake, kaannahu qa'idun tahta jabalin, ni kama kwamba yamekaa chini ya jabali au chini ya mlima, yakhafu an yaka alaihi, anaogopea yasije yakamwangukia juu yake. Siku zote mu'min huwa anayaogopa sana madhambi yake. Anapotaka kuteleza kulifanya lile kosa na dhambi, mu'min anafikiria madhara yake na adhabu yake mbele ya Allah. Mfano kudhulumu, mfano kudhulumu. Mu'min anapotaka kudhulumu huwa anakaa kwanza na kutafakari, hili kosa la kudhulumu Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Kwa sababu hakuna Madhambi ambayo yatamfanya mtu ende akaingie kwenye moto wa Jahannam, kama mfano wa kudhulumu. Alaisa kadhalik? Wakati mmoja, najua, wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwauliza maswahaba zake, ataduruna man huwa almuflis, je, mnamjua ni nani aliyefilisika? Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza masahaba zake, je, mnamjua ni nani aliyefilisika? Mimi na wewe tungejibu kama walivyojibu masahaba ridwanullahi alaihim. Wakasema masahaba, almuflisu fina, aliyefilisika kwetu sisi masahaba tunayemjua, man la dirhama lahu wala dinar, ni yule ambaye kwamba hatokuwa na pesa hizi za Kiarabu, dirham wala dinar. Huyo ndo twajua aliyefilisika ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hapana bwana, aliyefilisika ni huyu man yati yauma alqiyamati bisalati wazakati wasaum, ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama ameswali vyema sana Sheikh, Masha Allah, khamsu salawat, hakosi msikitini Sheikh, takbira ya kwanza maal imami yuko hapo, alhamdulillah. Lakini mtu huyu pia atakuja ametoa zaka, amefunga, lakini tatizo linakuja moja tu, amekula mali ya huyu. Mwanaelewa vizuri hapo sasa? Amekula mali ya huyu, amemtukana huyu, amempiga huyu. Kisha kinachofuata ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala anachukua yale matendo yake mema ambayo aliyolipwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa 100%, analipwa matendo mema yale yule ambaye aliyemdhulumu duniani. Si umempiga mwenzako? Allah subhanahu wa ta'ala atachukua thawabu zako atampa yule ulempiga duniani. Si umemuua mwenzako? Kadhalika itakwenda hivyo. Umekula mali ya mwenzako, itakwenda hivyo hivyo. Sasa mu'min wa kisawasawa ni yule ambaye kwamba anayaogopa madhambi yake, anaona ni kama mfano wa jabali au mlima, anahofia usije ukamwangukia mlima ule ama jabali lile. Kisha akasema Abdullah bin Mas'ud, wa innal fajira, na hakika ya mtu muovu, mtu ambaye ni mbaya, yara dhunubahu, anayaona yale madhambi yake, kadhubabi, ni kama mfano wa nzi. Mwanaelewa vizuri. Lakini hapo mtu muovu, mtu ambaye ni kinyume, ambaye si mcha Mungu, anayaona yale madhambi yake, kadhubabi, ni kama mfano wa nzi. Marra ala anfihi, amempitia kwenye pua yake, faqala bihi hakadha. Ni kweli si kweli? Mtu ambaye ni muovu, ambaye hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, kudhulumu kwake ni rahisi sana. Ana uwezo wa kudhulumu na akasema liwalo na liwe, nini kitatokea bwana? Tumeona wangapi bwana wamedhulumiwa bwana. Kwa hiyo kwani kuanza kudhulumu nitaanza mimi? Yaani anaona lile dhambi lake ni rahisi sana. Ni kama mfano wa kuzini leo. Vijana wengi wa Kiislamu wanazini tu, na huo ndio kweli. Vijana wengi wa Kiislamu wanazini. Ni kwa sababu gani wanazini? Wanaona lile kosa la kuzini au dhambi la kuzini ni kama mfano wa nzi ambaye kapita kwenye pua yake na kumsukuma tu kwenda huko. Ndio maana utamkuta mtu anasema bwana, inshallah nitatubia bwana, kwani kuzini imeanza mimi shekhe? Kuna maswahaba pia wamezini bwana, wakapigwa hadi huko bwana. Wewe umeniona mimi tu basi. Huoni kama ni mtihani huo? Lakini mimi na msemo wangu wa Kiswahili nasema kunya anyekuku akinyabata kaharisha. Kunya anyekuku lakini akinyabata kaharisha. Nafikiri wengine nimewaacha hoi hawajanielewa, lakini namaanisha ya kwamba Kosa alifanye mtu wa kawaida alionekani kosa, lakini kosa lile akilifanya kiongozi na shekhe huwa linakuwa nini? Kosa kubwa sana. Leo kijana wa Kiislamu kafumaniwa pale na mke wa mtu, amekoswa panga, ameruka kwenye mitaro, watu watakaa watasahau jambo la kuzini, wataanza kumsifia ushujaa wa kukwepa mapanga. Si ni kweli? Yule jamaa achana naye bwana, amecheza kama Bruce Lee. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kama ni shekhe, hebu Allah aniepushe, chukua kama mfano hivi, Ustadhi Isa ndo anatoka kanzu kaishika mkononi, amevamiwa pale. Ah, Mungu aniweke mbali na masala kama haya. Shekhe, hiyo itakuwa ni tukio la mwaka. Sisi huwa tunasema ni tifu la mwaka. Shekhe Isa, Shekhe Isa, alafu ndo unakuja panda hapa juu ya mimbar, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Ambia acha mambo yako bana, juzi tumekushika pale umefumaniwa, tuambia wala taqrabu zina. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo mtu muovu anaona lile dhambi lake ni kama mfano tu wa nzi aliyepita kwenye pua yake na ikawa habari yake imekwisha. Haya ndiyo matokeo ya kuto KUMUOGOPA Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya Abdullah bin Mas'ud yapo katika Sahihi al-Bukhari, utayapata kwa nambari 6308. Wapenzi katika iman, nisingependa kuchukua muda wenu, ningependa kukomea hapa tu insha Allahu taala. Ndio siku ya kwanza hiyo. Kesho baada salati aljumaa, yani namaanisha baada salati alisha, pia tutakuwa na darsa kama kawaida. Hutuba ipo kama kawaida, lakini na baada salati alisha tutakuwa na darasa yetu kama kawaida. Nimeizungumzia hofu faida yake, na nimezungumzia vile vile kuto kuwa na hofu hasara yake, lakini bado hatujaingia katika vigawanyo na sampuli za nini za hofu. Naomba tuwe pamoja, tuende hatua kwa hatua insha Allahu taala, kwa ajili ya kufahamishana na kuelimishana.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.